Wetu wa mkoa tuweze kupata majibu kwa muda mchache. Karibu sana.
CCM oye! Mererani oye! Ndiamtu oye! Tarafa ya Moipo juu! Rais Samia Suluhu Hassan oye! Maendeleo juu! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu mwenyekiti wa CCM kata yetu ya Ndiamtu, ndugu katibu wa CCM wa mkoa wetu wa Manyara, ndugu katibu wa CCM wa wilaya, ndugu mwenezi wa mkoa wetu wa Manyara, ndugu katibu wa UWT wilaya yetu ya Simanjiro, mbona mna upendeleo? Mheshimiwa diwani wa kata yetu ya Ndiamtu, mwenye moja ni watu na hii jambo lingine ni haki. Ndugu katibu wetu wa mkoa, kwa wilaya yetu ya Simanjiro tumezingatia sana vitu hivi viwili. Kwanza, tuna watu wa kutosha, na kingine tumetenda haki. Katika wilaya hii ya Simanjiro, maamuzi yaliyofanywa kwenye matawi, yaliyofanywa katika kata, hakuna yeyote aliyojaribu kuingiza mkono wake. Badala yake tumeheshimu, tumeipiga saluti na tumewarudishia kama ilivyo. CCM oye! Hatujamgusa mtu yeyote kwa maana ya kumkata jina. Heshima ya chama ngazi ya matawi, ngazi ya kata, tumeheshimu kama ilivyo. CCM oye! Lakini katika historia ya wilaya hii, kipindi hiki tumetia fora, hatujamgusa mtu yeyote. Na kitu kingine, ndugu katibu wa mkoa, sikutegemea hata kidogo kwamba tungeweza kupingwa. Basi imetokea kwa sababu ya ubinadamu tu. Mahitaji ya binadamu hayanaga mwisho, lakini mambo mengi ya msingi yamefanywa kupitia utekelezaji wa ilani ya chama chetu ndani ya mamlaka mji mdogo wa Mererani, ndani ya wilaya yetu kwa ujumla. Mambo mengi yamefanywa, miradi ya maendeleo ambayo tuliamini kabisa kwamba wananchi wameviona na wameridhika nacho, na tuliamini kama wataendelea kuiunga chama chetu cha Mapinduzi mkono. CCM oye! Mbali ya kwamba kuna tumepingwa sehemu kidogo kidogo, lakini kwa asilimia kubwa mpaka sasa chama chetu kina ushindi zaidi ya asilimia 60. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Na waliofanya kazi hiyo, mbali ya kwamba ilani imetekelezwa, ni viongozi hao walioka hapa. Kila ikatokea mmoja tu mwenye tabia yake ambayo wewe mwenyewe hutamfundisha. Haya yote yaliyotokea baadhi sehemu mbalimbali ndani ya wilaya yetu, Chama cha Mapinduzi hakijamuonea mtu yeyote wala haijamtelekeza yeyote katika utekelezaji wa ilani ya chama chetu. Kama nilivyosema, ndani ya mamlaka mji mdogo hakuna kipindi Chama cha Mapinduzi kimefanya kazi kubwa, hasa kipindi cha huyu mama Samia Suluhu Hassan. Tumejengewa shule nyingi, watekelezaji wa ilani wako hapa ndani ya mamlaka mji mdogo. Tumewekewa lami ya zaidi ya bilioni 25 26. Tumejengewa ukuta, tumejengewa jengo la One Stop Center ya madini ya Tanzanite zaidi ya bilioni 5 point. Tumefanyiwa mambo mengi makubwa ambayo niliamini kwamba kwa yeyote mwenye akili angejua kwamba msingi wa maendeleo ya binadamu tayari imeshajengwa hapa. Sehemu yoyote binadamu ukitaka kupiga hatua maendeleo, lazima vitu vitano muhimu iwe imeguswa, na sina shaka hata kidogo, ndani ya mamlaka ya mji mdogo wa Mererani kuna sehemu imepungua vitu vitano ambavyo vinajenga msingi wa maendeleo ya binadamu. Vitu vitano hivyo ni mawasiliano ya barabara, umeme, maji, afya na elimu. Jamani, haya yote si yameguswa? Sina shida hata kidogo katika kampeni yenu. Sioni sababu yoyote ya kiongozi yoyote aliyoko hapa mbele kuwa mnyonge kusimama mbele ya public kuyasemea haya, kwa sababu sio story, ni vitu ambavyo ni tangible, kila mmoja anaviona. CCM oye! Mererani oye! Nasema kwa namna Mwenyezi Mungu alipomuumba binadamu, amemuumba binafsi.
Selfish. Hata nikutendea ngapi, mengi tu yataibuka kwa sababu nataka la kwako mwenyewe. Lakini kwa maana ya jambo linaloitwa collective benefit of the community, vitu ambavyo vinaleta manufaa. Mererani oye! Simanjiro oye! Katibu, nikuhakikishie kwamba hawa watu unaoona mbele na viongozi wengine wote walioko hapa, tutafanya kazi ya uhakika, wala hatutawanyakia watu. Tutaenda mchana kweupe, tutawaambia, na haya yote ambayo tunayasema wao wenyewe wanaviona. Kwa hiyo ishu ya TAKUKURU ya kwamba mambo kuna viongozi wananyata usiku, siamini ndani ya chama chetu kuna viongozi wa namna hiyo. Labda kwenye viongozi wa vyama vingine, lakini sio CCM. Kwa sababu tunajiamini, mambo mengi makubwa yamefanywa na serikali ya Samia Suluhu Hassan ambayo ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Wenye viti wa wilaya katika wilaya nzima ya Simanjiro, tarafa nani, tarafa na Berera ambayo wenye viti wa wilaya walitokea, na tarafa ya Moipo wanao vile vile mmebahatika kuwa na wawili. CCM oye! Hakuna sababu yoyote ya sisi kujisikia wapweke. Tumepewa heshima na chama hiki, na kwa kipindi hiki hakuna kipindi uongozi wa wilaya Simanjiro haijapangwa, lakini Mwenyezi Mungu amepanga kwa asilimia kubwa imetoka kwenye tarafa yenu ya Moipo. Yetu ametoka kwenu hapa hapa tarafa ya Moipo. Mwenyekiti wa vijana wa wilaya Simanjiro ametoka tarafa ya Moipo. Mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa Lenganasa Soibi ametoka hapa. Tunataka Mungu awape nini? Na mabilioni makubwa, bilioni kubwa nyingi, pesa nyingi katika wilaya hii, tarafa yetu ya Moipo tunaweza tukawa ni tarafa inayoongoza kupata miradi mikubwa. CCM oye! Kwa hiyo wale wapinzani na uhakika hawana jambo lolote, wala hawezi kututikisa. Wale wachache wanaojitokeza ni watu wenye sababu binafsi, ni wabinafsi wale wanataka kitu cha kwake mwenyewe, lakini hawazingatii umoja na mshikamano au ujamaa uliojengwa na mwasisi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage. Kwa baba mmoja tunakula chakula pamoja, na kuna baadhi tu ambao wanajitokeza kutaka kula wenyewe wenyewe, kitu ambao hakiwezekani katika taifa hili. Kusema hayo kwa sababu kikao ni ya bosi hapa, mneki, katibu wetu wa mkoa na ni mneki wa taifa. Basi mimi nikushukuru kwa sababu nilikuwa nafasi na mimi niyaseme machache, lakini nimalizie tu kwamba wala usio na shaka, tutapiga kazi nzuri, hongo hamna, wananchi tunaambia ukweli, hatumtukani mtu yeyote, na watu hawa ni watu wastaarabu sana. Siye muona mtu yeyote akifanya matusi katika jambo hili. CCM oye! Na mimi sio muumini wa kitu kinachoitwa kundi. Naomba niwaulize, kuna mmoja hata siku moja nimeshamwambia anijengee kundi linaloitwa la Kiria? Semeni na Mungu awasikie. Nataka nikwambie mbele ya Mwenyezi Mungu, sijai mwambia yeyote aliyoko hapa, jamani, jitengeneze siasa inayoitwa ya Kiria. Namna yote ambayo jamii inaweza kupiga hatua maendeleo bila kuwa na neno heshima, kuheshimiana na kujenga utu wa kila mmoja. Tuone kwamba sisi wote ni wamoja, tunajenga nyumba moja inayoitwa nyumba ya CCM inayoleta neema kwa Watanzania wote wenye imani ya CCM na wale ambao hawana imani ya CCM. CCM sio wa binafsi, tunashiriki na wao kila kitu, si ndio jamani? Si ndio? CCM oye! Kidumu Chama cha